Mwanamke ambaye anajiheshimu na yeye anakupenda. Unajua kabisa kwamba huyu mimi nampenda na ananipenda. Anajiheshimu, mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, ndio mwanamke ambaye anataka kuoa. So majambazi yenu haya ambayo mnaruka nayo, bia mbili ndo mshenga, alafu mwanamke ana matatuu, unaona? Oh, mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Hata kama atakuwa na mtoto sio tatizo. Kwa sababu mwanamke kwanza mwenye mtoto, unajua yeye kwanza ndo anajua maisha. Kuna changamoto amepita nazo na nini. Unaona, huyu ndo mwanamke kuoa. Lakini sio mwanamke tu umeona kwamba jinsi limekaa vizuri huku unataka kuoa, humjui, jui, no. Hiyo ndio vitu kuweza kufuata hivyo.
Sasa hizo mambo ya tattoo inahusiana vipi? Yaani kama unasema mambo ya tattoo
Sasa wewe ndugu yangu, tattoo, hebu kwanza basi angalia kwanza hiyo tattoo ilianzaanzaje kwanza mpaka aweze kutengeneza tattoo. Wewe tu kijana una mambo yako lakini tattoo huna mapenzi, yeye ilianzaanzaje? Unakuta picha nyingine inakuonyesha kabisa kwamba huyu si yeye. Matatu huyu si ametoboa sikio sio mara nane mara tisa. Huyu ni mtu aina gani? Hapo kesho unaikaa ndani mkizinguana ndio hivyo. No. Na kama matokeo yenu ndio.